Zumaridi amezidi na
Zaidi ya kuzidi.
level alofikia Zumaridi ni kwa sababu serikali nadhani kwa namna moja au nyingine wamemlea. Unajua mara ya kwanza alifanya Adela, unakumbuka tukio alilofanya ile, walipiga polisi wakafanyaje, walienda polisi pale.
Wamemlea, wamemkamata. Yeah, la mwanzo, yes. Wakajifanya kama Michael Jackson.
Wakaanza kushambulia polisi. Walifungwa.
Nalikumbuka. Alihukumiwa, alifungwa ndio. Kesi zilienda mahakamani.
Walifungwa. Walifungwa. Adela, kosa la kumpiga polisi akiwa kazini, nisikize vizuri, akiwa kazini, adhabu yake unaijua ni miaka mingapi gerezani?
Adhabu yake.
7.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Labda hawakukutwa na hatia.
Sasa mwisho wa siku, ukutu na hatia kasi tunaona video. Unajua mwisho wa siku ndio yale tulikuwa tunazungumza. Hawa watu ambao wanapewa nafasi ya kufanya hivi vituko wanasababisha, wanaamka wachungaji wengine wanaona kumbe ukifanya vituko umati unakuja, unaweza kutengeneza mazingira.
Watu wengine, yes.
Yaani, kuna vitu vingine anavyovifanya unaweza ukasema ni ujinga wa watu wenyewe. Kwa mfano ile akitokea wale waumini wote wanapiga magoti, wanainama, wanamsujudia na kila kitu. Hiyo sasa huwezi kuwaingilia kwa sababu kila mtu ana namna yake.
Yeah.
Lakini hii umeona hii amekaa na watoto. Anawaambia watoto, mimi ndo Mungu wenu, mimi ndo.
Mbaya sana ile. Mbaya sana ile.
Sasa mwisho wa siku kama hawamchukulii hatua, wataibuka kama Zumaridi hata 100 kiuhalisia. So kwenye hili najua unaweza stop. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kijana mmoja Adela. Unajua serikali unaweza ukatokea mlango huu, wao wakakamatia mlango ule.
Yeah.
Kuna kijana mmoja hivi alikuwa anafanya ngono na mastaa wetu hawa, anawarekodi. Umeona bana, alionekana mambo yale, kama unakumbuka, sijui Gigi, sijui nani wale.
Naikumbuka.
Unakumbuka yule kijana yule?
Yes, amekamatwa, yuko ndani.
Yule kijana kwenye ile alihepa. Lakini akaja kuingia kwenye mkono kwa njia nyingine, akaonekana anaishi hapa Tanzania bila vibali, akafungwa.
Bila kibali.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Unatoka mlango huu unakutana na mlango huu, so simple and clear.
Unakamatiwa huko.
Kwa sababu ukiangalia ni kama kulikuwa hakuna kesi ile ya zile video ambazo alikuwa anaonekana wako nao mabinti wanafanya mapenzi.
Ile ya mwanzo
Sasa kwenye hii ya Zumaridi imezidi sana, hata sisi Wakristo. Yaani kuna muda tunaona sasa hii dini yetu kwa kweli jamani.
Watu wanaichezea.
Mbona kila kama mwehu anatumkiza huku huku jamani?
Anaamkia asubuhi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.